Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 kianzia ya kwanza mpaka ya 27 utasoma kwa wakati wako. Utaniruhusu nipite tu kwa haraka kwa sababu ya programu yetu ya leo. Ni mada ambayo inatupa kisa cha maongozi ya Mungu ya ajabu sana. Ni story ya kibiblia ambayo tumeizoea, lakini ina upya na upekee wake kila unapoisoma na kuipitia. Hapa ndipo nilipo pigia mstari sentensi na kauli ya kwamba hakuna unalolipitia ambalo Mungu hajaliandika kwa neno lake. Ukitafuta vizuri utaona maelekezi ya Mungu. Wakiwa wameongozwa na Mungu wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwa ishara na maajabu kama maandiko yalivyosema, katika sura ile ya 12, wanaelekezwa, wanafanya matukio mawili makubwa yanayowafanya watoke, ambao tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la Pasaka lililotufundisha kuhesabiwa haki kwa imani. Ndiyo shule ya wokovu ilianzia huko. Na tukio la pili ambalo linawafanya sasa watoke, tukio la mikate isiyotiwa chachu, usiku wake ndipo wanafanikiwa kutoka, ambalo ni linasimama katika aspect ya pili ya wokovu ambayo ni sanctification, utakaso, ambao huu ndio tutaendelea nao mpaka tutakapomuona Yesu. Kwa hiyo somo hili limejengwa hapo kwenye process ya utakaso. Mchakato ambao ndio tuko nao hata sasa. Wokovu unayo michakato mitatu. Wa kwanza, kuhesabiwa haki kwa imani, justification by faith. Wa pili, sanctification, utakaswa, na watatu, glorification, kutukuzwa. Kwa hiyo hizi hatua mbili nikiziita kwa namna ya hatua zinakamilika au zinaendelea hapa duniani. Ya kwanza ilishakamilika, kuokolewa kwa kumwamini Kristo. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kupaka damu kwenye milango yao. Yeyote aliyepaka aliokolewa, na ndiyo Yohana anasema kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo ilikuwa wote tulipomkubali Kristo, Yohana 1 aya ya 12 na 13, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. Na kwa namna hiyo wote tunaingia kwenye kitabu cha uzima. Usihangaike kuomba maombi ya kumkumbusha Mungu kuingizwa kwenye kitabu cha uzima, umo. Bwana asifiwe. Ila mchakato unaoendelea sasa wa utakaso huwa nauita safisha safisha, ndio unaothibitisha jina lako kubaki au kuondolewa. Sasa katika huu mchakato ndipo tunapohitaji maongozi ya Mungu sana, ili tufae kwenye vigezo anavyovitumia kutoa. Maana sasa hivi jina litakapotoka kwenye kitabu kile cha uzima cha mwana kondoo halirudi. Hiki ndicho kipindi ambacho jina likitoka halirudi. Mungu atusaidie katika kuelewa portion hii, sehemu ndogo ya mchakato huu. Israeli wanaongozwa na Mungu na ni tamko la Mungu. Amemuita Musa, amemtoa kule alipokuwa anachunga katika jangwa la Midiani kwa mkwewe, na anamwambia Yethro, anamwambia Musa, njoo, nenda kawaambie watu wangu nimesikia na kadhalika na kadhalika. Lakini sio sababu ya Mungu kusikia kilio cha watu wake ili awatoe. Lazima niweke ili sawa, ili tuende vizuri. Mungu hakusikia kilio, sio kilio cha wana wa Israeli kilichofanya Mungu akawatoe, sio kilio cha wana wa Israeli. Ni nini? Mungu hapo nyuma alimwapia Ibrahim, na anasema katika kitabu cha Waebrania, kwa kuwa hakukuwa na mkubwa kuliko yeye wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo Mungu kuwaokoa wana wa Israeli alikuwa anatimiza kiapo chake alichokiapa. Kwa hiyo sio habari ya kilio. Maana alimwambia Ibrahim ya kwamba uzao wako wataenda utumwani miaka 400 na baada ya hapo nitawatoa kwa mkono na ishara na maajabu. Ila sasa wewe Ibrahimu utakufa, maana bado uovu wa Mwamori haujatimia. Kwa nini? Ni Mungu ambaye wakati anaokoa Anatega mkono mwingine wa rehema. Kwa hiyo wakati anasubiri watu wake wanaangamika, wanateseka, wanaumia, ametega mkono mwingine wa rehema, anasubiri Mwamori atubu kwa miaka 400. Kwa hiyo miaka 400 ilikuwa ni rehema kwa Waamori na mataifa mengine ili warudi. Na huyu ndiye Mungu, kwamba wakati neno lake linaokoa, ndio maana anasema neno langu halirudi bure, litatimiza kusudi nililolituma. Maana yake ni nini? Neno lake linaitwa ni upanga ukatao kuwili, two-edged sword, ya kwamba linakata kote kote, wakati linaokoa, wakati huo huo linahukumu. Ni neno lile lile ambalo linaongelewa hapa kanisani siku ya Sabato Jumatano, linalotenda muujiza kwa huyu, kwa huyu linamfanya awe na moyo mgumu. Ni neno lile lile linalomuokoa huyu na huyu linafanya moyo wake kuwa mgumu. Ni maneno, ni lesoni ile ile inayowafanya watu fulani kumjua Mungu na kubadilika tabia, na ni hiyo hiyo inamfanya mwingine ajisikie ni mjuzi wa maandiko na mbabe wa theolojia wa kujionyesha mbele za watu. And that is not my lesson today. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno ndiyo kazi yake na huyo ndiye Mungu. Sasa katika sura hii kwa dakika takribani 11 zilizobaki, tunaposema njiani huniongoza, tunaongea habari ya kuongozwa na Mungu. Katika sura ya 14, sitasoma mafungu yote, ninakutana na kisa hiki kinachovutia sana, na nitasoma mafungu kadhaa alafu nitapita hapo. Sasa Israeli wametoka, wanaenda Horeb, wanatembea, wamefurahi, tumetoka kwenye utumwa, wanaenda, tumetii sauti ya Mungu, kama ambavyo wengi wetu baada ya kubatizwa tulitoka na shamla shamla, tunatamani hata Yesu aje siku hiyo hiyo. Wanatembea, wanaimba haleluya, hosana, lelelele. Wakiwa wamevuka eneo fulani lililokuwa lina michanga na mwinuko na slope, miteremko mikali ya jangwa la michanga, kana kwamba Mungu alikuwa amesahau, anamwambia Musa, sikiliza sasa kuanzia hapa fungu la kwanza. Bwana akamwambia Musa, aya ya kwanza 14, waambie wana wa Israeli kwamba warudi nyuma kupiga kambi mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kuikabili Baali Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile ya jangwa, imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao. Sasa hawa watu ni Mungu ndiye anayewaongoza, kama ambavyo tumedai siku ya leo, Mungu ndiye anayeongoza. Njiani huniongoza. Amewaambia watoke wakamfanyie ibada, halafu anawarudisha katika eneo ambalo ana eneo specific area ambayo anaitaja. Ingekuwa leo angetaja zile longitude and latitude kwamba nendeni katika usawa huu, usawa huu, ikweta kutoka usawa huu na kadhalika, akalitaja. Leo ingekuwa inaandikwa, ingetajwa namna hiyo. Sasa kuwa makini Mungu anapotaja a specific area. Pale Mungu anapotaja sehemu specific, utafuata. Wimbo wetu unasema njiani huniongoza. Kufuata ni kwenda. Hili eneo labda niligusie lilikuwaje. Anapoambia rudini Pi-Hahirothi. Pi-Hahirothi ilikuwa ndio ile sehemu yenye jangwa, yenye michanga mingi, alafu slope ina miteremko mikali, kwa hiyo tembea ya pale ni ya taratibu. Kwa hiyo Mungu anawaambia rudini mkapige kambi mahali ambapo kutembea kwenu ni kwa polepole, halafu ni kwenye mwinuko. Maana yake Farao akitoka kule atawaona. Haya, will you follow? Utafuata pale ambapo Mungu anakuweka kwenye eneo ambalo adui zako wanakuona vizuri. Yaani pale ambapo utafuata, maana njiani huniongoza. Utafuata pale ambapo Mungu unaona kabisa ulikuwa umefanikiwa, umetoboa, umemaliza, and then unasikia rudi hapa. Yaani maelekezo ya Mungu yanakurudisha mahali ambapo unaona kabisa hapa Mungu una akili timamu, Baba wa mbinguni una akili timamu. Pale ambapo Mungu anapokurudisha Mahali unapoona kabisa hapa Mungu unabugi, nilikuwa nimeshatoboa, Mungu unafeli. Pale ambapo unamuona Mungu ni failure na hajui kuwaza na unachokiona wewe ni sawa, will you follow? Utafuata? Maana njiani hufanya nini? Huniongoza. Sikia eneo hili, jambo la pili, eneo hili waliloambiwa lilikuwa kati ya Migidoli na bahari. Kwa hiyo sio tu kwamba waliambiwa eneo hili warudi eneo hili wasiende pembeni kule, waende sehemu ambapo katikati yake mbele kuna bahari, lakini huku kuna Migidoli. Sasa Migidoli ilikuwa ni nini? Migidoli ilikuwa ni a watching tower, ni mnara wa kiulinzi wa mipakani wa Wamisri. Kwa hiyo ilikuwa ni, kwa leo ingekuwa ni rada inayoangalia usalama mwa pembezoni washambuliaji kutoka nchi za nje wanapokuja kupitia bahari na kadhalika, walionekana pale. Kwa hiyo Mungu akawaweka kwenye spot, kwenye sehemu ambayo rada na wanajeshi waliwaona. Ndio maana baadaye Farao alipokuja akapewa intelijensia kutoka kwenye huu mnara. Anaambiwa kwa habari ya wana wa Israeli watakuwa ile jangwa imewakwamisha kulingana na Mungu alivyokuwa amewaza. Taona hapo baadaye. Lakini eneo la tatu liliitwa Baali Sefoni. Huu ulikuwa ni ngome ya kimiungu. Miungu alikuwa anaitwa Mungu mlinzi wa bahari. Sasa Mungu anawapeleka kwenye maeneo matatu yasiyowezekana. Sehemu ambayo kibinadamu kutembea haiwezekani. Sehemu ambapo kuna mnara wa walinzi wanawaona. Sehemu ambapo kuna miungu yao inayowalinda ya mpakani inawatazama. Ndio wanawaambia nenda kapige kambi pale. Utafuata? Ungekuwa we ungeenda. Sema we Mungu, tumetoboa kabisa, tumetoka kwa wale jamaa, alafu twende pale. Endeleeni. Endeleeni. Nini maana ya kufuata? Kwa ufupi sana, sababu muda wetu umekwisha. Kufuata ni kutii kila ambacho Mungu anaelekeza. Kufuata ni kutii kila ambacho Mungu anaelekeza. Hata kama akili yako inaona kabisa, unaona kabisa kwa akili yako ya kisomi ya kwamba, lakini as long as Mungu ameelekeza, God's instruction does not need logic of any kind. Maelekezo ya Mungu hayahitaji logic. Ukitafutia logic yake haipo. Ukitafuta logic ya wewe mshahara wako ni milioni na matumizi yako ni milioni 2 kwa mwezi, no logic. Ukitafuta logic ya mtu ambaye wiki hii, siku ya jana na juzi tulikuwa na maombi, wiki hii mtu aliyepona kansa, no logic. Amekula mionzi ya kutosha, logically yuko beyond repair. Amekuwa written off hospitali na madaktari bingwa, logically is beyond repair. Alafu amepona kwa jina la Yesu. No logic. Kufuata ni kutii kila alichoelekeza. Ukiona unaanza kuongeza maelezo kwenye ya kwake, maandiko yamesemaje? Alaaniwe atakayeongeza au kufanya nini? Maana anaelewa ni nini anamaanisha. Kufuata ni kutii, ni namna ya Mungu kutenda kimkakati. Kwa hiyo ukija na logic yako utaharibu mkakati, utaharibu mchongo, unatoa kodi. Fuata kwa jina la Yesu, maana anatenda kimkakati. Yale ambayo yanaonekana hayawezekani, sio kwamba hayawezekani, ni mikakati kwa ajili ya utukufu wake. Fuata, ni kuhusu utukufu wake, ndilo jambo la kwanza. Fuata. Sasa wengi huwa tunapoomba na tunafuata huwa tunatamani Mungu aanze kutenda. Naomba nikupe hili siri ya utendaji wa Mungu, the first and foremost thing, sio wewe, ni utukufu wake kwanza. Yaani jambo la kwanza Ni utukufu wake. Unaomba watoto wapate karo, jambo la kwanza sio watoto wako kurudi shule. No, ni utukufu wake. Jambo la kwanza ajipatie utukufu. Ndio maana Israeli wametembea, wanaendelea, Mungu akasema warudi hapa, sijajipatia utukufu. Kwa hiyo kuna saa Mungu anakufanya unapiga mark time. Kuna point katika maisha hauendi mbele, haurudi nyuma, you are just existing. Kuna moment, kuna nyakati katika maisha hauendi mbele, haurudi nyuma, hakuna kinachoendelea. Kuna nyakati kama hizo, yani unatakiwa tu kusurvive basi. Sasa ukilazimisha, pale ndipo Mungu anakuambia rudi hapa. Ulikuwa umeteuliwa, umepewa cheo. Sasa rudi kwanza hapa, nataka nijipatie utukufu. Kwa hiyo follow ni kuhusu utukufu wake kwanza. Kufuata ni kuelewa ni utukufu wake kwanza. Kabla haujaingia katika hii safari ya kumfuata, tambua hili ili usije ukakatishwa tamaa baadaye. Usije ukakatishwa tamaa baadaye ya kwamba nilifuata lakini hamna chochote. No, jambo la kwanza ni utukufu wake. Haya mengine huwa nayaita marupurupu. Marupurupu. Nilipambana, nilimuomba Mungu, nilifunga kabisa, nikapata na nilisemina za kutosha, nikatoka nikanunua hii gari. Bwana asifiwe. Na unatoa ushuhuda kwenye meza ya Bwana. Ukitaka kuelewa akili zetu zilivyo, njoo kwenye ushuhuda wa meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu ni wewe. Utukufu wake kwanza. Yaani unaumwa, uko hospitali na unahitaji hiki, anajali utukufu wake kwanza, maana utukufu ni chakula chake. Na ndio yule mjane wa Sarepta anaomba Mungu, nipatie chakula, Bwana nilinde na mwanangu, tunataka kufa. Mungu anampeleka Elia amhudumie. Anasema huyu Mungu akili zinamtosha. Mama mjane ana chakula, anataka ale wafe. Hafa Elia anafika, mama, ujambo? Ndio baba. Niletee maji ya kunywa. Mama anatii. Kama ni Mungu huyu, ni mtu wa Mungu. Wakati anaenda, tengenezee na msosi mama. We baba. Yaani mimi nategemea hapa. Huyo ndio Mungu. Fuata. Haleluya. Maana ukiona Mungu anakuweka kwenye sehemu zisizowezekana, sio kwamba haziwezekani, ni mkakati, ni kodi, ni vile huoni kwa macho ya nyama. Mungu alivyo huwa anafanya kazi ndani ya akili ya adui yako usiyemuona. Anamwambia Musa, kwa habari ya Farao, akiwaona mmenyanyuka pale juu atafikiria hivi, wale watu lile jangwa pale, intelligence itamfikia, jangwa limewakwamisha. Kwa hiyo kuna saa Mungu anaakti kulingana na mipango usiyoiona ya adui yako, ambayo wewe haupo kwenye hivyo vikao. Wakati wewe umeshaondoka, Mungu akasikia. Wakati wewe ulikuwa umeshakata simu kwa yule mtu ambaye unamtegemea, yale maneno alipokata simu hukuyasikia, Mungu aliyasikia. Kwa hiyo unapoomba ukaona mbona Mungu asikii, no, kuna vikao haupo, Mungu alikuwepo. Kuna maneno kuyasikia, Mungu aliyasikia. Kuna vitu kuvielewa, ni mitego uliwekewa pale kazini, walijipanga wakaongea kwenye vikao vya siri, ili huyu tumuondoe, fanya hivi, na we unaomba ni kana kwamba Mungu aingilia kati. Fuata. Wewe ukuwepo wakati wanapanga kumaliza watoto wako, huwa haupo, na wewe unaomba tu, baba fanya hivi. No, sikiliza, kuna saa zingine akifanya Mungu mapema hatajipatia utukufu, Mungu anaacha kwanza, wewe fuata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaambia Israeli, piga kambi hapa kwenye three impossibilities, maeneo matatu yasiyowezekana. Kwa kweli kuna saa yanatuzunguka. Usiache kufuata kwa jina la Yesu, maana hii ni mikakati. Mwimbaji mmoja akaimba anasema, nilimuuliza Mungu, mbona unanipitisha kwenye njia ya maji mengi? Na ndipo Mungu akanijibu, kwa sababu adui wanaokufuatia ningekupitisha kwenye njia ya barabara, wana mbio kukuzidi. Adui wanaokufuatia ningekupitisha kwa anga, wana vifaa vya kukukimbiza. Nimekupitisha kwenye maji, maana adui yako ni dhaifu kwenye maji, hawezi kukupata. Fuata kwa jina la Yesu. Fuata.
Kufuata ni kutii. Kufuata ni kutii na kuona kile ambacho Mungu anaona. Kufuata is to walk by faith, not by sight. Kufuata ni kutembea kwa imani, sio kwa macho ya nyama. Mungu siku zote ana act na kuongoza. Mungu anatenda na kuongoza na kutoa maelekezo kulingana na kile ambacho wewe ukioni usiku. Usiku umelala, haujui nini kinaendelea. Kuna siku niliamka nyumbani kwangu nikakuta paka amefariki. Wa kwanza nikazoa nikatupa jalalani. Baada ya siku kadhaa tena nikaona kuna mazingira hayaweki. Nikamwambia Mungu, asante kwa wajinga wasio na usingizi ambao kwa hakika wakiwepo hamna vibaka wataingia hapa. Sasa nimechoka, siwataki. Nikakaa kama wiki hivi, nikaona kuna aina fulani ya nikaambia wewe Mungu, huyu asipo kama kumsaidia kwake, nikaomba tuombe fulani, sitalitaja hapa. Ila baadaye, baada ya kukabiliana na Mungu sana, nikapata ujumbe ukiwa kwenye umefungwa, ni ujumbe kutoka kwa shetani. Maana ulikuwa umefungwa kwenye niiteje, ni poster master, ni shetani mwenyewe. Sasa sijui niiteje, kamefungwa, yani ukiwa hivi hivi huwezi ukakafungua. Maana kamefungwa, kana maandishi ya Kiarabu, mengine ya nini yamefungwa hapo, na kanazi kamepasuka pale, na nilikula ile nazi kwa taarifa. Nikachukua nikakafungua, nikasoma kwenye Arabiki, nikapiga picha, nikaingia Google, nikapiga ile Google camera, nikayasoma maandishi yale, nikaelewa ni sura fulani ya Qurani. Nikasema Mungu huyu amenianza, kimrudie. Unajua wiki hiyo tulikuwa na misiba miwili mzee. Maana kuna siku moja ilikuwa imepangwa ni kaajali fulani, bahati mbaya mimi natoka zangu sina habari, maana njiani uniongoza na ninatii na kufuata, haleluya. Kumbe ni mtego ulikuwa chini ya kausafiri, nikapita tukakakanyaga kausafiri, kesho yake wakatangaza msiba wa jirani. Njiani huniongoza. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie hivi wengine, hii kauli nairudia mara zote na hapa nairudia. Bwana asifiwe. Wengine ni majirani zako, wakiamka asubuhi wanakusalimia, habari za asubuhi jirani, umeamka salama, na watoto je, na mume wako? Sio kwamba anakujulia hali, anataka kujua ile mbanga walioituma imetoboa. Wanakusogelea sogelea wajue. Kwa hiyo kufuata ni kutii anachokisema, maana yeye anaona usivyoviona. Fuata maelekezo, tembea kwa imani, sio kwa kuona. Fuata maelekezo ya Mungu anavyoongoza. Kuwa mwaminifu katika utumishi huu. Kuna saa mawazo yako yanaweza kuvunja mkakati wa Mungu na kumpatia shetani aueni. Narudia, kuna saa zile lojiki zako na mawazo yako vinaharibu mchongo. Fuata. Jambo la pili, Israeli walipomwona Farao wakaanza kujidharau. Anakuja yule Farao alitupiga Musa, tulikwambia sisi hapa ni marehemu kabisa. Yaani ukisoma ile fungu tungekuwa na muda ndio ungeelewa. Israeli wanamwambia Musa, Musa, ina maana hakukuwa na makaburi Misri. Yaani tayari hawa ni ndugu marehemu. Kwa hiyo wanaulizia makaburi. Musa hakukuwa na makaburi. Hivi hujawahi kukutana na hiyo situation? Unajiona kabisa hapa mimi nimeisha. Hapa kwisha. Au hata huko kwenye gari, kwenye usafiri unasema hii ajali hii nimeisha. Ndio wale wazee wanasema sasa Musa hakukuwa kule. Ni kazi ya Ibilisi kuhakikisha ujasiri tulionao kwa Bwana na maelekezo yake, tuna kwa zile self infliction, kujikatakata ndani, kujidharau, kujiambia maneno mabaya kunatufanya tuwe dhaifu na ukinzani wa shetani utuchukue. Kataa kwa jina la Yesu. Fuata.
Shetani anajua akileta minong'ono ya udhaifu na dhambi ulizozifanya, usizisikilize, fuata. Ninakutia moyo jioni ya leo, omba hata kama uko katikati ya dhambi. Mungu anasikia. Haya mawazo ya kusema wewe umetenda dhambi wiki sasa hivi hasikii, subiri baada ya wiki mbili utakuwa mtakatifu. Huyo ni shetani mwenyewe. Fuata maelekezo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Israeli wanaanza kujidharau. Fuata, maana muujiza uko katika kufuata. Na katika muda ambapo unaona sasa haiwezekani na ukakiri ni hivyo, hapo ndipo Mungu ameandaa muujiza wake. Maana Mungu anataka ukiri kabisa, Mungu hapa imeshindikana. Sasa kwa ufahamu na ukomavu wetu bado hatujafikia hiyo hali ya kukubali kabla. Yani unafika Mungu, tungekuwa tunajua kukubali mapema, tungekuwa tunaona mkono wa Mungu mapema mno. Ila unakuta tunang'ang'ana, hatuelewi. Ndio maana Mungu anatusukuma anakusukuma mpaka ufike mahali, sasa hapa Mungu hamna. Ibrahimu aliponyoosha mkono kuchinja, ndipo akawa amemtoa Isaka na Mungu akamrudishia. Kwa kuna saa Mungu anakusukuma uone ya kwamba ni mwisho, maana pointi yake moja ya kukutendea iko hapo. Na ndipo sasa ukisoma katika mafungu kuanzia 18 mpaka fungu la 25, nitayakariri tu mafungu hayo kwa kuyasema. Anasema ndipo Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waambie wafuate maelekezo. Sasa nimeshamaliza, nimeshamvutia Farao, anakuja, simuachi hivi hivi, amenitesea watu wangu, lazima nimuonyeshe show. Si alizani show yangu ni ile ya kubadilisha fimbo kuwa nyoka. Sasa amekuja, ngoja nimshughulikie. Sikiliza we dada, punguzaga kiherehere, funga kaa mdomo dada, punguza punguza kuongea ongea, unamharibia Mungu mipango. Hey jamani, yani mimi huyu mwanaume sijui itakuwa. Nyamaza, unaharibu mchongo. Tulia. Ndilo jibu aliyoambia sasa, sema simameni, nyamazeni, mkauone wokovu wa Bwana. Nani ambaye ana changamoto humu? Ah, jamani mimi yani yule mwanamke, yule mkulia ataniua. Ah. Sasa unamwambia nani? Mwenzako anampare na yeye yako hapa. Simameni mkauone wokovu wa nani? Fuata. Kwani aliyekutuma kuchagua ni nani? Si wewe ndio ulikuwa unasema mimi huyu huyu mkininyima najiua? Au sio wewe? Eh? Huwa anawaambia kuchagua mke au mume wa kuolewa naye ni kama kuchagua jeshi la kujiunga. Kwa hiyo wakati unachagua hatukuwepo. Uliingia kabisa unajua hili ni la mgambo, hili la polisi, hili la magereza, hili la wananchi, hili la ulinzi. Na kila jeshi lina kwata lake. Kuna wale wanapigaga kwata kwenye sherehe za uhuru mpaka soli inabaki. Na wewe ndio umo. Mmoja akaanza, mchungaji, mke wangu ananiendesha mno. Akamwambia tulia kwenye siti na ufunge mkanda ili mambo yaende vizuri. Sasa unataka nani akuendeshe? Zoea hiyo kuendesha yake ndio humu, itafutie namna nzuri, ipake mafuta ipendeze. Wewe usione ya wengine kwamba hey, imekaa vizuri. Hamna, ametafuta namna ya kuendana nayo. Bwana asifiwe. Wanasema ukipewa kilema unapewa na nini? Na muondoko. Wewe unakuwa unadunda nayo tu. Kababe, mama ndete maji ya kunywa, unaumwa nini? Akiamka asubuhi ni firstborn. Firstborn hawana maji mambo mengi. Na siku hizi wanaongea there blood group O. Dislikes. Hawana mambo mengi. Hey, akiamka asubuhi ni mama wa nyumba, ni amezaliwa, ni mzaliwa wa kwanza, anakusalimia tu baba fulani za asubuhi. Hey, mzima, mzima, anaondoka. Sasa akusikie mama fulani maji ya kuoga, wewe si nimekuuliza hapo mzima. Ndio yeye alivyo. Kwa hiyo jifunze kuendana naye. Bwana asifiwe. Sio tatizo. Wewe hiyo ni key, na nyingine nasema ni key. Uchagua mke au mume ni key. Unachagua Sasa wakati inapigwa wewe ukachagua ya juu, inakaba, inakaba, ndio hapo hapo.
Na sisi tunamwambia huyo mama au huyo ni baba, kazi hapo, usishushe kii. Kaza hapo, fuata hata kwenye kii ya juu. Wewe cha kuomba sio Mungu huyu mwanamume au mwanamke aondoke. Mungu fungua koo ili nipige hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fuata. Kuna vitu utaomba kwenye haya maisha havitakaa viondoke mpaka Yesu arudi, kama hajajipatia utukufu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 24 mpaka ya 25. Sasa hapa Bwana akafanya onyesho. Show. Wangapi wanakiri na kubaliana na Mungu ana show off? Kama ulikuwa hujui, hii hapa. Na ndio ninayomalizana nayo. Na usiombe Mungu akakufanyia show. Anasema ikawa katika zamu ya 4 Bwana akalichungulia jeshi la Farao kutoka katika lile wingu. Wanasema pale Bwana anapochungulia ni kama anatafuta udaku. Piga picha wewe Farao wewe. Kutoka kwenye lile wingu ndipo akamchungulia. Na maandiko yanasemaje? Halafu yule malaika aliyekuwa anawaongoza wana wa Israeli akahama kutoka mbele akaja nyuma yao, na lile wingu lililokuwa linawaongoza likarudi nyuma yao. Kwa hiyo malaika amesimama, na huyu si mwingine, sina muda, alikuwa ni Yesu mwenyewe, Mikaeli mkuu. Kwa hiyo sio kwamba utaenda peke yako, sio kwamba tu kuna saa amesimama kule anakuambia fuata. Kuna saa ana hamu na huyo adui kinoma. Mnisamee jamani, niko na vijana wangenielewa. Yaani kuna saa Mungu yani ana hamu na huyo bosi wako yani, ila sasa unaharibu kodi. Kuna saa Mungu ana hamu naye. Kuna maombi ukisoma kitabu kinaitwa Truth About Angels, anasema kule mbinguni kuna vimalaika havijawahi kutumwa na Mungu duniani, ila vinatamani siku moja vitumwe. Kwa hiyo vikisikia maombi yanapanda, na wakiona huku watu wamepiga magoti kupiga, anatumia neno jogging, anasema vinaanza kujogi. Sasa unashangaa huyu anayeomba anaanza ujinga. Baba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, uliyewatoa wana wa Israeli Misri, ukawavusha bahari. Oh Baba uliyezunguka kuta za Yeriko, hata kama ni wewe unapasha, tunasema Oh Mungu Baba uliyeirudisha Yorodani, toka hapa. Kuna watu wanapasha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo viko kule vinatamani katumwe. Na ndio maana kalipotumwa kale kwa Danieli siku ya kwanza, kakaenda na spidi, kakakutana na mazaga hapo juu, kakashindwa. Alipokuja tu Mikaeli kukasaidia, kakawahi, kaambia Danieli, mimi siku ulipoomba nilitumwa nije, ila kuna lina nini linizuia hapo, ila mimi nilipotumwa niliwahi. Ukisoma kisa cha Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, kimeelezewa vizuri ya kwamba kulikuwa na kikao mbinguni wakati vijana wanajadiliwa kutupwa kwenye moto, baraza likakaa. Hawa nani anawaokoa? Malaika wanasema mimi naenda, wewe spidi yako dakika ngapi? Dakika ya kwanza ya pili niko kwenye moto. Utachelewa. Wameshafungwa kamba. Mwenye mabawa manne akasema mimi mkihesabu 1 2 3 niko kwenye tanuru na waokoa. Akasema wale pale wamesharushwa. Wanarushwa sasa. Kwa hiyo 1 2 3 wanaungua. Akaja wa sita. Akasema mimi mkihesabu 1 2 nimo. Akasema hiyo 1 2 wameshaungua. Wakati kikao kinaendelea mbinguni, wakasikia sauti inatokea kwenye tanuru, Baba mimi nimo. Na huyo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Anasema mimi nimo, nimo tayari. Yuko kwenye kikao na yuko kwenye moto. Hii ndiyo show ambayo Mungu anahitaji kuifanya kwa watoto wake. Saa itafika, Mungu anasema, akatoka malaika Yesu mwenyewe Akaliangalia jeshi la Wamisri, akaona linavyokuja, akasema njoo Farao, njoo, nilikuwa nakutamani. Come on, mwanangu amelia sana, acha maumivu yako siku moja yalipe kwa utukufu wa Bwana. Kibiblia hakuna maumivu yasiyolipwa. Acha kiherehere, unaharibu. Huu ni mchongo wa Mungu, anamvuta adui yake. Hana habari na maumivu yako. Yaani Mungu akiona aha, we umia, namvuta aje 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 aje. Na ndipo ukiendelea anasema akalichungulia, alafu akalifadhaisha jeshi la Farao. Israeli wanaendelea mbele. Ndipo akayachomoa magurudumu ya magari. Ndipo Israeli wanaendelea, hawana habari. Mungu anashughulika kidole baada ya kidole. Chomoa magari. Ndipo wa Misri wanashtuka sema, hey, nyie Mungu wao anapigana, turudini. Ah, mlikuwa mjui eh? Mungu wao anapigana, anawapigania Mungu wao, turudi. Wanaposhtuka kurudi, wako katikati ya bahari, Israeli wamevuka. Na ndipo nikajifunza kumbe Farao aliletwa kwa makusudi. Hawa wana wa Israeli wasingemuona Farao, kuna watu wangesingizia uzee. Wangevuka mule masaa hata 12. Lakini ulikuwa ukigeuka unaona kivumbi, ni mguu okoa roho. Kwa hiyo waliwahi kufika saa. Kuna saa Mungu anaacha vikoba vinne vikusumbue ili uwe unaamka mapema. Maana ungekuwa unalala mpaka saa 4 wewe. Ili watoto wasome sema hehe, upendo grupu, umoja grupu, hawa wanakupigia rejesho, wanafuata makochi, hawa uliwapa TV, hawa mmewako, unafanya mahesabu. Yaani wewe una sasa hapa nikimtoroka hawa wa upendo grupu, hawa una saa 11 haumo, umewahi kulima, watoto wameishi. Kwa hiyo Farao kuna saa hataacha kukufuata ili uongeze spidi. Haleluya. Lakini mwisho wa yote Israeli wakasimama kando ya bahari, wakaona Farao na mizoga yake wanaelea, wanaelea, wakaimba katika Kutoka sura ya 15. Na hiyo ndio picha pekee ambapo ule wimbo ni kama waliimba tu kabeti, wakaambia tulieni, kuna show nyingine. Yesu atakapokuja mara ya pili, tutakapokuwa katika mji ule wa Yerusalemu ulioshuka, tutamuona shetani, malaika zake na waovu na mauti vikiteketea katika ziwa liwakalo moto, na pale ndipo itapigwa nyimbo ya Musa na mwana kondoo baada ya kushinda. Kwa hiyo nyimbo ile imetunzwa kwa wale ambao watafuata katika njia hii. Ni njia ambayo kuna maumivu, ni njia ambayo kuna saa unaona kuna mashaka, ni kana kwamba inapotelea mahali fulani hauoni, ni kana kwamba kuna mbona kama logic haikubali. Fuata, maana mwisho kuna wimbo wa Musa na mwana kondoo. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi. Oh, tusimame. Rehema hatapunguza milele kiongozi inara. Vema ijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Sasa fumba macho yako, tutaomba kila mtu peke yake. Pale ambapo uliona umerudishwa katika eneo la hatari,